Hayawi hayawi, kila kitu iko na mwisho yake. Hayawi hayawi, kila mtu iko na mwisho yake. He. Wale walitukana Maxwell, wale wametukana Max, wale walitukana Mama Gwash, wale walitukana Gwash, wale walitukana Baba Gwash, wale walitukana Karo, Mama Karo, wale walitukana Samaritan, wale walitukana kila mtu hapa, wale waliongea negative. Kila kitu inakuwa na mwisho yake. Hii kitu unajua ilitoka kwa loyalty test ikakuja kwa family matter, ikatoka kwa family matter ikakuja kwa property matters. Unaona bila hii loyalty test imeleta vitu, ndio mimi nawaambia hizi inakuwa kama setbook. Ilianza kwa loyalty test, ikatoka kwa loyalty test, ikakuja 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 ikakuwa family matters, ikakuja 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 ikatoka kwa family matters ikakuja nini? Property matters. Property matters imekuja hapa huku hapa huku, sijui nini sijui nini sijui nini. Haya, Max akakuwa kichwa ngumu, sijui akaambia watu wavunje manyumba yao, nataka kupanda avocado, watermelon. Unaona, watu wakaanza kulalamika, Mama Gwash akaanza kulalamika, Baba Gwash akaanza kulalamika, Gwash akaanza kulalamika, wanasema tukijua hatugeadapt, tungejua hatungefanya this and this. Mimi swali nauliza, hizi paper Mama Gwash amebeba hapa ni document kweli au ni empty paper? Hizo mashamba ziko wapi tuone? Hizo mashamba ziko wapi tuone? Hizo documents tuone, tuone kama ni title deed, tuone ni property aina gani. Au saa ingine inaweza kuwa tu empty paper imeingizwa kwa bahasha, so inaonekana ni document. Tufuate haya. So hii kitu haina step ingine, hii imeisha hivi. Wale ambao hawajafahamu, wale ambao wamefahamu, wale ambao wamefundishwa, wale ambao hawajafundishwa, wale ambao wamependa, wale ambao hawajapenda, wale wameweka comment, wale hawajaweka comment, wale ambao wamesema ni kweli, wale ambao wamesema ni uongo. Hii kitu sasa imeisha. Mambo ya Max, mambo ya Dimpopo, mambo ya Gwash, mambo ya Mama Gwash, mambo ya Mama Caro, mambo ya Caro, mambo ya Maria, mambo ya Maria mwingine sio ya uongo. Hizo zote sasa zimeisha. Zimeisha hii kitu, upende usipende, haina step ingine. Hii huwezi enda step ingine kwa sababu kitu ilikuwa na ngoja hapa document ipeane. Itapeana kwa court au itapeana goodwill. Ndio hiyo Max amefanya vizuri, ameleta hizo document kwa goodwill. Akuwe analia, akuwe anacheka, document si zake. Document ni za wenyewe. Lazima apeane. So hapo mambo umeisha. Ule mtu mzuri, ule mtu mbaya amejulikana. Ule mtu muongo, ule mtu mkweli umejulikana. Ule mtu mchafu, ule mtu safi umejulikana. Kwa sababu hii kitu kaangalia, kila mtu amekuwa na kosa hapa. Kila mtu amepata kosa yake hapa. Mama ako na kosa, watoto wako na kosa, baba ako na kosa, masadi chiko wako na makosa. Kila mtu ako na kosa hapa. Hakuna mtu anatoka hapa anasema part yake alicheza mzuri amekuwa perfect. No. Kila mtu amecheza yake mbaya. So, all and all, kitu ilikuwa nangojewa. All and all, kitu ambao watu walikuwa wanangoja ni document. Max mwenyewe amesurrender document kwa mama nani? Kwa mama Gwash. Hajapelekea baba Gwash wala hajapelekea Gwash. Amepeleka kwa nani? Kwa mama Gwash, ambao ndiye alimandika hizo property. Na mimi niliwaambia na bado narudia, hakuna Mkikuyu yoyote, hakuna binadamu yoyote anaweza andika property zake muhimu kwa mtoto ambayo amerokota, au kwa mtoto ambayo si damu yake, au kwa mtu ambayo si memba ya familia yake wala damu yake. Hakuna. Kwanza Kikuyu andike mtoto ambayo si mtoto wake, si familia yake, si damu yake, andike property muhimu kama hayo, haiwezekani. Hapo ni kuchezwa sere, unachezwa. Haiwezekani.
Na utapata hata we mwenyewe, na uko na mtoto, na uko na mama yako, na uko na baba yako, na uko na bwana yako, na we mwenyewe uko. Kwa nini usindike juu ya jina yako? Wala usindike ule mtoto wako, hata kama unamwandikia 10,000, hata kama unamwandikia maproperty bilioni zote juu yake. Ni ngumu sana bana. Vitu zingine tunatakikana tu tufahamu tu, hakuna haja ungoje ukuje uambie ni ukweli au ni uongo. Vitu zingine wewe mwenyewe unajijazia, kama wewe unatazama uko na akili yako timamu, unajua tu hapa hapa ni uongo, hapa ni ukweli, hapa hapa it makes sense, hapa na make sense. Kwa hizi vitu tunafuata nyingi, hapa it makes sense, lakini una watch tu. Hakuna binadamu wote ambao anatembea akili yake iko timamu achukue property zake muhimu aandike kwa mtoto ambayo yeye mwenyewe aleta kwa hiyo boma, ambao si mtoto wake, na ako na mtoto wake, na mtoto wake iko hai na ameshafika umri ya kurithi. Wewe ulisikia wapi? Wewe uliona wapi? Wewe ulisikiza wapi? Wewe uliambiwa wapi? Hakuna kitu kama hiyo. Ruka juu, ruka chini, ingia ndani ya shimo, toka, hakuna. So on the law hizo umetendeka tumeona, hizo umefanyika tumeona. Sawa. Character umecheza hapo imeonekana. So kitu ilikuwa na ngojwa ni document, ndio hii document imepatikana. Maxwell akanyage kubwa kubwa aende zake, Mama Gwash akanyage kubwa kubwa aende pale anaenda, kwa kwake aenda nini? Si nilikuwa na ngojwa. So hii kitu imeisha hivyo. Na imeisha kama document imepeana. Na hiyo ndio watu kwa nangoja, kwa sababu Max umepata matusi sana. Ulipata matusi kubwa sana. Ulipata matusi ya kitaifa. Mnanipata? So mambo ndio haya yametendeka, vituko ndio hao umetendeka. Mnanipata? So kila mtu ameshacheza pati yake, sena hutamuona. Baba Gwash umeona lini mwisho? Pati yake alicheza. Gwash ulimuona lini mwisho? Alicheza pati yake. Leo umeona hao watu wamefika hapo. So like the video, share the video, support the